Hello my people, my people. Sitaki tudanganyane. Sitaki tudanganyane. Senior Dave is passing through hell. Senior Dave is walking through hell. Kiukweli, sitaki tudanganyane. Hakuna mtu anaweza akaangalia hapa akasema eti Senior Dave yuko sawa, Senior Dave is okay. No, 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 no. Something bad is happening. Akili zangu zinaniambia there is something bad which is happening to Senior Dave. By the way, watu wangu, kabla sijazungumza kile ambacho kimenilete hapa, let's first of all remember Senior Dave in prayers. Tumuombee Senior Dave, tumuweke kwa maombi. Maana mimi nimeona hapo Senior Dave, yani amejaribu sasa kutafuta mbinu zozote zile ambazo zinaweza zikamfanya akajinasua kutoka kwa mtego ambao ameingia. Manake Senior Dave angeanza kufikiria kwa akili zake, "Oi, DCI Fred, DCI Fred, si utokee mahali popote pale unisaidie." Lakini hilo alichamkuchia kwa akili zake. Why? Ni kwa sababu already yeye asachua DCI Fred asamuacha. DCI Fred hayuko tena na yeye at all. Yeye asaondoa moyo wake sasa. Manake sasa kama DCI Fred amemwacha hapo, ameenda zake. Amemwambia wewe chukua gari yako rudi. Mimi wacha nichukue matatu niende zangu. Which means what? Senior Dave already asa withdraw akili zake kutoka kwa DCI Fred. So kile kitu chenye kiko hapa, by the way, unajua sometimes pia nafurahikia DCI Fred kwa sababu intelligence yake pia yuko sawa. Amefikiria the only thing ambacho anaweza akafanya, hawezi akabishana na hawa watu akawaweza. Kile kitu anafanya, wacha hata ikiwezekana, hata kama ni pangi afute, to prove to these people that yeye ni mmoja na akina Chorea. Hey. Sometimes katika kazi ya kufanya kama DCI kuna kwingine ile kazi inafika, you may even risk your life. You may even unafika in a position ambayo utaweza risk even your life, bora kazi iendelee. And that is what exactly Senior Dave has done. Senior Dave hata sasa hajaangalia afya yake, manake those people you cannot compete with those people. Uwezi kabisa ukang'ang'ana na watu wale, ukawaambia oi, jameni, sijui fanya hivi. There is nothing utakacho kuzungumza na wale watu halafu wakuelewe. I'm saying that is the only thing ambacho kimefanya Senior Dave avute pangi ili kuwaonyesha kuwa yeye na Bravo ni kitu kimoja. Hii nayo inaweza ikamsaidia Senior Dave in one way or the other. Maana wale watu wanaweza wakaangalia wakaona, huyu mtu ile siku tu, hata tulikuwa tuomba bangi hataki, lakini sasa hii anafuta, ina maana ameingia katika kikundi chetu. In the process atakuwa amewapiga mchoro, atakuwa amewapiga mchoro. Sasa waingiliane pamoja, waanze kupanga madiri pamoja. Wakianza kupiga madiri pamoja, atajoin kabisa kama mwenye ako na wao. Lakini eventually akipata ile right opportunity atoke hapo na aende mbio. But my friends, kuna kitu mimi hapa kinanisumbua akili zangu. Kuna kitu kinanisumbua akili zangu. Kuna kitu kinanitesa akili. Why Senior Dave anapitia haya yote? Na mpaka to a point wale watu wenye wako karibu na yeye, wengine hawataki kufanya kazi na yeye because of the experience ya hii kazi. So I'm imagining, what about the director? Director yuko wapi? Na watamuambia vipi anaendelea kuchukua video? You know that one needs akili ya hali ya juu ili Senior Dave aweze kujitoa katika huu mtego ambao ameingia.
Or else hawa watu wataona Senior Dave, you are just but a liar. Na ile kitu chenye watamfanyia Senior Dave, my friend, I don't want to imagine about that thing. Manake kama our magoons wako hapa, na hii it is the same chamber ambayo Officer Charles alikuwa analete watu hapa ndani. So you never know, kunaweza kukatokelezea watu wengine wameletwa, ama Charles anaweza akakuja hapo amepokea hizi habari zote kuwa Senior Dave asajua Officer Charles alikuwa anamdanganya. Unafikiri wakikutana na yeye hapa atamspare? Hatamuangalia tena kama mtu ambaye walikuwa wanafanya kazi pamoja? No my friends, hayo yote ndio ninaangalia, ninaona Senior Dave ako in a ground ambaye haiko stable, ako in a place ambayo huwezi kuniambia yuko sawa. Maana wale wenye wako hapo anaweza akawadanganya, akawatrick, ndio wakaingiliana. Lakini what if watu wengine wakuje, especially what if Bravo akuje hapa? My fans, unajua sometimes I try to think, si eti namuombea Senior Dave mabaya, but that is just thinking. Senior Dave sahi yuko kwa mikono mibaya. What if, manake ile territory yenye wako already ya magoons, wako sehemu ambao magoons wanakuwa day and night, and especially night. What about giza ingie, magoons wakuje tu kuandaa mipango yao tu kawaida, alafu wakute Senior Dave yuko hapo. My friends, I don't want to imagine kile ambacho kinaweza kumpata Senior Dave hapa. I don't want. Yes, Senior Dave yuko mahali ambapo hayuko stable at all. That is it. That is why I urge you my people, please tuendelee kumwombea Senior Dave, maana I'm fearing hata Charles anaweza akatokelezea. Charles anaweza akatokelezea akakuja hapa, manake hii ni kama ofisi yake. You remember Charles ndiye alikuwa anatumia hii nyumba, ndiye analeta watu into this chamber. What if Charles amekuja huko alafu amkute, alafu ukumbuke kuwa saa hii it's confirmed Charles ni gaidi. Charles is a goon ambaye alienda kupepa ndugu yake kupeleka kwa msitu kufurahisha Senior Dave that we are going to do something good, tunaenda kukusaidia, but in the real sense just nonsense, just wasting Senior Dave. What if watokee sasa Charles ndiye atamumaliza kabisa, manake already anajua kama ni siri isatoka nje. Kama Charles alikuwa anajifanya yeye ni KDF, ilihali sio KDF, already siri imetoka nje. You know, kukaa na uniform ya KDF, kukaa na bunduki haikupatii ticket kuwa wewe ni afisa kabisa wa serikali. Manake angalia hata kule kwa msitu ambako tulienda, tulikuta guni hapo amevalia kabisa sare ya KDF mpaka kirauni iko nayo. Hey! Mambo mengine unaangalia ambako unajiuliza, are these things happening here in Kenya? Hizi vitu zinafanyika hapa? You came to realize yes, things are happening here, hapa kwa hii nchi yetu. That is where everything is happening, good and bad zinafanyika katika hii nchi. My people, mimi kwanza I'm very sorry for Senior Dave na kile chenye anapitia, but haina shida, tumweke kwa maombi. Mimi simu alinyang'anywa. That is the baddest thing. There is no communication kwake yeye. Sasa mpaka DCI Fred chapo tumejaribu kumpigia tukiwa na Uncle Simeon, DCI Fred aweza kupigia, aweza kupata hiyo information, amfuate back mahali alimuacha ili akamuokoe. That is the only thing ambacho tumefanya tukiwa na Uncle Simeon, kumpigia DCI Fred simu, mahali umetoka ni kubaya. So Watajua vile wamesolve that problem, but it's a problem. Let's continue putting Senior Dave in prayers because I believe Senior Dave kile kitu ambacho anakifanya, mimi sikuona kama Senior Dave kuna mahali anakosea, but yale ambayo yanamfuata ndiyo yananishangaza. Tumuombee Senior Dave, and at the end I believe wakati kisa imeenda kukaa mingi, umeona ni kama ndio kumefika mwisho, that is when asubuhi inaenda kufika. Kunaenda kufika asubuhi kwa Senior Dave. Hata anaweza akapigana yeye mwenyewe na hao magoons kimchezo, ukapata akitoka na kichwa cha Bravo, mkashangaa, bila DCI, bila anything, lakini amefaulu katika hizo trick ambazo atatumia. Mungu awabariki. Tukutane kwa hiyo video nyingine, chapo tumesononeka sana kwa sababu ya kile chenye kinaendelea, but tujipe moyo, Mungu yuko and everything itaenda just smooth. I believe that. Mungu atusaidie, Mungu atucomfort wale ambao tumeona tumekasirishwa kabisa. Mungu atusaidie. Muwe na wakati mwema.